Zimetamatika Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans goli 4 dhidi ya JKT Tanzania 0. Pasina shaka niko maeneo ya uwanjani, lakini pia vile vile niko na ndugu yangu Malaika wa Simba amekuja kuishuhudia Young Africans.
Nachoka.
Eh?
Nachoka.
Pole.
Yaani
Unachoka na nini? Na Yanga unachoka na Simba?
Baba.
Unachoka na Yanga, unachoka na Simba?
Nachoka kabisa na performance ya Yanga Africa ambaye anaionyesha.
Unachoka. Nini kinakuchosha?
Yanga Africa kadiri ya mechi zinavyozidi kwenda wanazidi kuprove ubora wao. Wanazidi kuonyesha kwamba wao ni akina nani. Wachezaji wale ambao wanasema mzaniae sie. Bro, mwandishi.
Nakusikiliza.
Nakuja kumuona Maxi Nzengeli kazaliwa upya. Mudathir Yahya kazaliwa upya. Yaani nilizani kwamba hawa wachezaji msimu huu watadrop kwa sababu wamecheza muda mrefu, lakini kumbe ndio kwanza, yani ubora umeanza upya. Sasa ndugu yangu, kwa hali hii JKT dakika ya kwanza mpaka dakika ya 93 JKT hajapiga shoot on target. Wewe uogopi? Hey, mwandishi, haya mengine sio kufurahisha.
Yanga hiyo.
Haya mengine hayapasi kufurahi. Mwandishi, sijui wewe ni timu gani, lakini sijui wewe timu gani, lakini hichi ambacho Young Africa wanachokifanya bro, hii lazima mtu ukae chini utafakari mara mbili mbili, lengo lao ni nini? Yaani hao wanatuambia kabisa kwamba wao safari hawataki kucheka na nyani wala na kima. Wanasema tunahitaji kufika pale.
Eh?
Baba, kwa Yanga hii, yani Yanga hii mechi hizi tatu.
Afrika wanasema
Mechi hizi tatu wanajaribu kuniambia kwamba wao safari hawataki kucheka na nyani wala na kima, wanataka wafikie malengo yao. Yaani hawataki utani.
Sasa,
Pira linapigwa, pasi zinapigwa, mashambulio, yani kwamba kila engo Yanga wamekamilika bro. Ndio timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi za goli na pia wanapata magoli. Wana mechi tatu, wana goli 11. Ukitoa wana aggregate goli 9. Wewe uogopi? Sisi tuna mechi tatu,
Na pointi 9, lakini na
tuna goli 6.
Na pointi 9.
Ukiondoa aggregate tumebakiza na goli 3.
Ila mna pointi?
Tuna pointi 9. Pointi ni sawa.
Sasa shida iko wapi sasa?
Ndugu zangu,
nyinyi mna pointi 9 na Yanga Afrika naye pia ana pointi 9.
Dalili ya mvua ni manyunyu. Wahenga walisema. Unaona kabisa Yanga Africa namna ya performance yake ambaye anaifanya ni performance bora mno, ambayo kwamba hata sisi ambao tunapata matokeo, sisi matokeo tukipata tunaongoza goli 2, lakini hatuna uhakika hiyo mechi inaishaje.
Mkiongoza goli 2
hatuna uhakika hiyo mechi inaishaje, na sasa hivi hatuliziki bila kadi nyekundu.
Simba Sports Club hairi
Simba sasa hivi hatuliziki mechi, yani haiishi bila kadi nyekundu. Sasa haya ni matatizo. Kila kukicha tunazidi kuongeza tatizo. Kwenye uongozi ni tatizo, kwenye pichi ni tatizo, mashabiki na pia matatizo.
Mashabiki
sisi ni wapi tunafurahi? Mashabiki tumegawanyika, viongozi tumegawanyika, kwenye pichi na pia la hakuna. Haya, sisi watu wa Simba sisi
wapi sasa wakati mnashinda? Mbona nashinda kuelewa wana Simba?
Mwandishi, unaambiwa kwamba kuna kushinda tunaitwa kwa papatu papatu. Sawa? Papatu papatu mmeshinda, lakini kuna kushinda kwa ile kwamba mimi na uwezo. Yaani wewe sio kwamba nimekuonea, mimi na uwezo zaidi yako wewe. Yes, marhaba. Mimi ninachokihitaji sio tushinde kwa papatu papatu. Tushinde watu wa Simba, tushinde Simba ikiwa kwamba inacheza mpira mpaka unaisha. Jirani yetu tunampa oma. Akitoka pale aende kupima ugonjwa kidogo, kama ana ugonjwa ini aende Muhimbili. Ila performance ambayo ubora wa Yanga wanaofanya, wanaoonyesha, naiona kabisa kwamba Yanga Africa wananiambia kwamba wao wanataka ubingwa wa bara Afrika. Wanavyocheza wananiambia na pia msimu tena na pia wanataka makombe yote Tanzania, na inawezekana.
Umeanza kuamini?
Inawezekana kwa sababu Yanga wametulizana kuanzia uongozi kwenye pitch. Sawa, mashabiki wote wazungumza lugha hii Moja. Hakuna sehemu hata moja ambapo panakuwa na vice versa. Wametulizana, yani wana ushirikiano kama matairi ya gari.
Yanga Africans wana nini?
Yanga wana ushirikiano kama matairi ya gari. Na Yanga wote ni mafundi, hakuna zaidi ya fundi.
Yanga Afrika wote
Wote ni mafundi, hakuna zaidi ya fundi. Sisi Simba kinachotugharimu pale mafundi wachache, masaidia fundi wengi. Yaani wewe unataka kabisa kwamba eti kwamba timu yako mmeteseka misimu mitano, mnachukua mchezaji ambaye eti atawakwamua kimasomacho, mnamchukua nani? Yule Masai.
Eh? Masai nani?
Unanicheka? Mbona unanicheka?
Simba ina Masai.
Hii tuna Masai, tuna soka Masai. Dumbia ni Masai yule. Dumbia amebarikiwa miguu mirefu ya Masai, shingo ndefu ya Kimasai, lakini na pia akiruka kama Masai, hana faida. Okay, mwisho swali, kuna Masai mwenye faida?
Kuna Masai?
Mwenye faida, faida ni ulinzi tu basi.
Wapo. Wapo.
Hakuna Masai mwenye faida.
Masai wapo.
Mwenye faida Masai ni kulinda.
Masai wapo ana faida bwana.
Kwa hiyo Dumbia, yani Dumbia kumfanya kwamba eti awe Simba aweze kutuvusha kutufikisha pale, mimi nakwambiaje?
Ndio striker wenu tegemezi kwenye michuano ya kimataifa.
Ndugu yangu, mimi niwaambie tu viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba kuna viongozi wajanja wajanja sana. Mwandishi, viongozi wa Simba kuna wajanja wajanja, wapigaji wako wengi. Simba kuna wapigaji wengi, na ndio maana wakati mwingine Mo wanaumia, lakini kwa sababu gani? Pesa inayotolewa na quality ya wachezaji ambao wanachukuliwa ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo nataka kuniambia kabisa eti kabisa Mo kabisa kapendekeza kumchukua nini Dumbia?
Ndio pesa.
Pesa wapi bro? Janja janja, matapeli ni wengi. Watu wa Simba pale wengi, viongozi hawana uzalendo, na ndio maana unamwona Mangungu yuko na Engineer Hersi amekaa anapiga story, lakini achote akiza Engineer Hersi anapiga story kutoka hapo anaondoka zake.
Sasa hapo shida iko wapi?
Nakwambiaje? Engineer Hersi huyu jamaa ana roho mbaya. Engineer Hersi ana roho mbaya. Engineer Hersi angekuwa ni askari tungemwita komando kipenzi. Ni yani askari ambaye roho mbaya. Lakini kichwa kimoja cha Engineer Hersi wakusanya kina Mangungu wale wawe 10.
Hicho ni kichwa kimoja.
Kichwa kimoja cha Engineer Hersi wakusanya kina Mangungu wawe 10. Sisi Simba tunateswa na akili ya Engineer Hersi. Yule jamaa yule inawezekana kidogo
Sasa hapo Engineer Hersi anaingia.
Sasa kwani nafikiri usajili anafanya nani?
Sasa nyinyi mnateseka vipi wakati nyinyi mnapaswa kusajili na nyinyi?
Sasa sisi msimu wa kusajili ukifika watu wanagombana. Msimu wa usajili ukifika watu wanagombana. Msimu ukiondoka watu wanatulizana. Wote tuko sawa kweli sisi? Kwa nini tugombane? Msimu wa usajili ndio msimu wenye hela. Ukiona msimu wa usajili mnagombana, maana ndio msimu wenye hela. Kwa hiyo kwamba viongozi wa Simba ni wajanja wajanja, wapigaji, Wanatafuta sehemu ya kula.
Kwa hiyo wanatafuta namna.
Na ndio maana leo hii mashabiki wa Simba, yaani ukimwona shabiki wa Simba sasa hivi, eti ana kitambi, huyo mchunguze vizuri, atakuwa na minyoo. Miaka mitano hatuna furaha. Okay, hiyo furaha ikapatia wapi?
Sicheki kwa mazuri lakini.
Amina kuona hapana, wewe mnafiki.
Sicheki kwa mazuri.
Wewe ni mnafiki. Yaani shabiki wa Simba ana miaka mitano hatuna furaha.
Huu wa sita.
Huyu tunaanza wa sita huu. Tumeanza pia tumepigwa. Ngao jamii. Sawa. Tunapigwa watu wanagombana. Blaza, Yanga Afrika wamekuja kusema kwamba kila kitu kwenye mpira kinawezekana kama watu mkisimama wote kwa pamoja, kila kitu kinawezekana kwenye mpira. Hakuna janja janja, hakuna mdomoni mpira. Mpira uko kwenye pitch, mpira upo kwenye usimamizi, mpira upo katika uongozaji. Yanga sasa hivi, Yanga sasa hivi, mimi hapa sasa hivi nikisema nahama Simba, Nikisema nahama Simba, Hapana, hapana.
Unahama leo? Najua unahama.
Mimi ukiwekea Yanga, ukiwekea weka Yanga hapa, weka sumu hapa, alafu niweke bastola. Chagua moja. Kuchagua Yanga, kuchagua sumu. Mimi nachukua sumu na kunywa na kufa.
Uende Yanga Afrika.
Siwezi kwenda Yanga Afrika. Yaani Yanga mimi sipendi, lakini ninafurahishwa na ubora ambao wanaofanya. Sijui vizuri, eh? Nafurahishwa na ubora wa Yanga Afrika wanaofanya. Mimi ni nani? Kama watu wachezea goli 4-4, mimi ni nani? Eh?
Upinge uwezo.
Yaani mimi ni nani?
Upinge uwezo wa Manqoba.
Hapa jina ndio siwezi kuita. Labda niite tu basi siwezi, lakini siwezi.
Ila yule mtaalamu yule kocha.
Kocha anajua. Hapo bado Yanga hajaungana.
Bado kocha wale wachezaji wale hajawajua vizuri. Yaani Aziz Ki pale anatafuta namba ya kucheza. Hajui kana namba gani.
Bado Selemani
ngapi? Selemani mwalimu sijui kwamba ataingia sababu gani. Yanga wamekamilika bro, kila idara. Ukimtoa winga unamuingiza winga. Ametoka leo Albert kaingiza nani? Kijana mdogo anaitwa Chuga. Angalia mambo ambayo alikuwa anayafanya. Kwa maana yake unatoa mwiba unaingiza mwiba. Unatoa moto unaingiza moto.
Simba ukitoa Libasse
kamtafute nani? Yaani Simba ukitoa Libasse tunaingiza, tunasema kwamba tukamjaribu. Tukamjaribu. Simba tukimtoa Libasse tunamuingiza tukamjaribu. Labda atafanya kitu. Yaani sio kwamba tunamuingiza mchezaji ambaye akapress nafasi ya Libasse na pia akafanya mashambulizi ya Libasse. Tukimtoa Libasse Simba hakuna. Na maana sasa hivi Simba Libasse akiwa anatoka kama matokeo tujapata wote tunashika vichwa. Tunaweza kwamba je, huyu kocha amerogwa? Kwamba je, amerogwa na watu Yanga? Hapo bwana nani? Sisi Simba bado kikosi chetu sio kipana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Chapesa.